Naam, karibu ndugu yangu katika chaneli yetu ya Fundi Jabir Online TV, na leo bimashiatillahi, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tunataka tujifunze njia 10 za kutengeneza pesa kwenye Facebook. Yaani kupitia simu yako ya mkononi, smartphone yako, basi unaweza ukapata faida nyingi sana na mwisho mpaka kuingiza pesa na ukaondokana na hali ngumu ya kimaisha, kiuchumi. Kwa hiyo cha muhimu twende kazi, na kukumbusha usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kutuombea dua. Hapo kama unavyoona katika hii video yetu inasema njia 10 za kutengeneza pesa kwenye Facebook. Namba 1, Facebook page au inasema Facebook page monetization in stream ads. Hii ndio njia kubwa. FB yani inalipa kupitia matangazo yanayoonekana kwenye video zako. Masharti ya kuanza kupata pesa: uwe na peji, sio akaunti ya kawaida. Zingatia hapo. Kama una akaunti maanake unaweza ukaibadilisha kuwa page, na namna ya kuibadilisha hilo ni somo lingine, lakini pia unaweza ukaandika huko kwenye ima YouTube au kwenye Facebook yako pale katika sehemu ukaandika vipi, yani jinsi gani ya kutaka kuibadilisha akaunti ya kawaida kuwa page. Yatakuja pia maelekezo au video mbalimbali na maelekezo ya wataalamu wengine. Kwa hiyo uwe na page, sio akaunti ya kawaida. Pili, uwe na followers wasiopungua 10,000. Na tatu, watumiaji watazame video zako 600,000 minutes katika siku 60. Yani hizo dakika ziwe 600,000 katika siku 60, maanake miezi 2. Ukijitahidi hapo, basi unaanza kupiga hela. Uwe una post video original, sio kuiba. Yani unachukua video ya mtu alishatuma afu unaiposti huko, hapana. Zinakuwa zinafahamika kwa sababu ya zile linki. Wewe unatakiwa utoe video yako mpya kabisa. Na video zinazolipa zaidi ni hadithi za kuvutia, elimu, yani bimana technology, cooking, healthy lifestyle, au tunasema kuna comedy, short tutorial. Hiyo katika pointi ya tuseme jambo la kwanza, Facebook page monetization, hiyo imeishia hapo. Jambo la pili, Facebook Reel bonus, yani malipo ya Reel. Wakati mwingine Meta, hiyo kampuni ambayo inamiliki WhatsApp, Facebook na vinginevyo, inatoa bonus payments kwa Reels. Unaweza kulipwa kutokana na juu ya views. Pia ukiwa na views nyingi, basi unaweza ukalipwa. Namba tatu, kuuza bidhaa, yani Facebook Marketplace. Hapa faida hutegemea mauzo yako. Unaweza kuuza mfano simu, vifaa vya electronics au mavazi, vipodozi, chakula, huduma zako, imana kama kutengeneza CV, graphic, ushauri, ufundi na kadhalika. Hivyo ni vitu ambavyo vinaweza kuendelea kuingizia. Namba 4, affiliate marketing. Hapa uuzi kitu chako, unatangaza bidhaa za mtu. Bimaana yani ukinunua kupitia linki yako, yani akinunua kupitia linki yako unapata commission. Unachukua ile linki manake kwa ajili ya yani unatangaza bidhaa za mtu mwingine. Kwa hiyo yeye kupitia ile linki akiuza katika vile bimaana ile matangazo, akisha nini Akishatangaza, unatangaza, maana pale unapotangaza yule mteja akiingia kupitia ile linki kule kununua kupitia mtandaoni, maanake basi unapata malipo yako. Anasema mfano wa platform ambazo ndo zinatumika kuuza kuna Jumia Affiliate au Amazon Affiliate au Clickbank Digital Products. Hizi ndo platform ambazo zinauza mtandaoni. Unachofanya, jiunge na hiyo na program, pata linki ya bidhaa. Tatu, post video au caption FB. Nne, mtu akinunua unalipwa. Ndio unatakiwa ufanye mambo manne tu, tuseme matatu, la nne wewe ndio malipo yenyewe. Jambo la tano, kuuza kurasa, yani Facebook pages, flipping. Watu huunda page wakaziingiza watu kisha huuza. Yani mtu anaunda page afu akaingiza watu afu anaiuza. Mfano page yenye followers 10,000 hadi 20,000 huuzwa kwa 30,000 hadi 150,000, inategemea. Alafu kuna niche nzuri, bimaana kuna comedy, kuna love quote, kuna health tip, kuna cooking, kuna motivation. Na sita, kuna kupromoti watu au bidhaa, paid promotions. Ukishakuwa na followers wengi unaweza kulipwa kutuma, bimaana matangazo ya biashara, linki za video za watu, kurasa za watu. Hii unafanyaje? Unaweza ukalipwa. Mfano promotion moja posti sawasawa na 5,000 hadi 30,000 hela ya Kitanzania, kutegemea saizi ya pages. Namba saba, kutengeneza content za watu, ghost content creator. Watu wengi wanataka video editing, captions, graphic reels. Wewe unatengeneza, wanakulipa. Unaweza ukatumia hivyo kupitia nani yako. Namba nane, kupanga makundi, Facebook groups monetization. Group lenye watu wengi linaweza kutengeneza pesa kwa matangazo, kuuza products, kuuza nafasi za kujiunga, courses. Namba tisa, kuuza ebook au course. Ikiwa unajua kitu bibana Kiswahili au Kiingereza, unaweza kuandika ebook bimaana katika elimu, mapenzi, afya, biashara, kupata fedha mtandaoni, kisha uiuze kwa 5,000 hadi 20,000 za Kitanzania kupitia Facebook. Namba 10, Facebook Stars live videos. Hii anasema ukifanya live watu wanaweza kutumia stars ambazo hubadilishwa kuwa pesa, zile nyota zile. Kwa hiyo hayo ndio mambo 10 ambayo unaweza kupitia Facebook kupiga pesa. Kwa hiyo jitahidi, fuatilia hiyo, muhimu sana, na hii ni nyepesi sana. Kama una app nini, una application ya AI chatbot ile GPT ile, ingia, unaweza ukaandika tu kwamba namna gani ya kuweza kutengeneza pesa kupitia FB. Basi haya maelezo yote yatakuja na utaweza kufaidika. Dondosha comment hapo, tuombeane dua na usisahau kusubscribe. Asante.